Damu masikini roho yangu na kufa najiona.
Mwanangu, namaanisha muelewe kaka yako, usimkatalie na muwe kitu kimoja.
Mama, labda tu nikwambie kitu ambacho uko hujui. Mimi nina misimamo yangu na katu haitokaa ikabadilika. Kwanza ulipaswa kukaa naye umweleze, anielewe kwamba kesho tunahitaji kuondoka na sio vinginevyo.
Mama,
Be,
mimi naombeni ili swala mniachie mimi nitalimaliza mwenyewe. Dadangu namfahamu. Akiamua jambo lake huwa hashauriki. Kwa hiyo mimi nahisi nitalimaliza mwenyewe.
sawa sawa.
Walida ni dada yako wa damu, tumbo moja, mama moja.
Baba!
Yaani mama yenu ninyi ndiye mama yake na Walida.
Kendrick, Ai jamani, mwanangu.
Umeamka? Vipi? Pole sana.
Mwanangu pole.
Mwanangu, hutaki hata kuongea?
Mwanangu, mbona hata uongei?
Pole sana mdogo wangu.
Pole sana ndugu.
Mwanangu, unajisikia?
Niacheni. Naombeni mnisikilize. Kwa sasa hivi sihitaji kitu chochote, iwe ushauri, iwe mawazo, sitaki kuwasikiliza wala kuwaelewa. Nyinyi ndio mmesababisha mpaka mimi nalala humu ndani. Haswa haswa wewe. Sitaki kukuamini kwa kitu chochote. Nimesha kuhofia wewe sio mtu mwema. Hivyo basi, niacheni na maisha yangu. Endeleeni na maisha yenu na mimi nibaki na maisha yangu. Full stop.
Kendrick, kumbuka hii ni familia yako. Hupaswi kutamka maneno yote haya mbele ya wazazi.
Ina maana hata mimi rafiki yako huniamini?
Hata mimi baba yako.
Hivi mungetambua kuwa mimi ni familia yenu, ningelala kitandani hapo? Eh? Nauliza nyie.
Kendrick, kumbuka mimi ni mama yako. Na hata wewe tunayoyanena, bora ungenyamaza. Nilikuzuia mapema. Ungenielewa hata yote yasingejitokeza.
Mama, hivi unatambua kuwa haya matatizo yote wewe ndo chanzo? Halafu unaniambia eti mwanangu mwanangu. Ungelikuwa ni mamangu ungeficha siri kubwa kiasi hiki mpaka ninalala kitandani kwa sababu ya vita ambavyo havieleweki. Sasa nisikilizeni, kila mmoja angalie maisha yake.
Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.
Binti Elizabeth, maamuzi uliyoyachukua ya kutumia hizo nguvu zako ni mazuri sana, japo hiyo nguvu hutaweza kuitumia yote, na hiyo unayoitumia ni kidogo sana. Ili uweze kutumia yote, inakubidi kila baada ya muda fulani utoe sadaka, na ukifanya hivyo hakuna mchawi yeyote atakayekusogelea hapa chini ya jua.
Warda, moyo wangu umechoka kidogo.
Ina maana hivi ni kweli Warda ni ndugu yangu wa damu? Inawezekanaje? Naumia sana kumpoteza mwanamke niliyempenda kwa dhati. Warda, sijui nitazoea vipi hali ya kuwa mbali na wewe.
Mganga Akilimali, sihitaji kuwa juu ya mchawi yoyote. Inanibidi niilinde hii nguvu. Hivyo basi, hii nguvu nilionayo kidogo inanitosha.
Safi sana Binti Elizabeth, itabidi utumie hiyo hiyo nguvu kwa ajili ya kujilinda. Natumaini umenielewa.
Natamani walau nikushike kwa mara ya mwisho, lakini siwezi. Natamani hata unione, lakini neno langu la mwisho kwako,
Kuna nini?
tambua kuwa nakupenda sana.
Warda, moyo wangu Choka kidogo, lakini bado na mahindi, haujaenda mbali na roho.
Kuna nini?
Njia zimejaa machozi, sijui ni nani wa kukomboa. Hata wakisema tufai nanda mbele, sikomi kubobea. Moyo wangu nalia, lakini bado nakupenda. Hujui jinsi hisia hizi zinavyouma bila huruma. Wanafunga mlango, lakini tutapenya na ndoto zetu. Hii dunia ni yetu, hata wakilaumu tutaipenda. Hawaoni tulivyojenga misingi ya jiwe kwenye mchanga wa matumaini tulicheza game.
Nimejitokeza. Una shida gani? Au unataka nini kutoka kwangu?
Malkia mamangu, nakumbuka toka nikiwa mdogo ulinifundisha kujiamini, ulinipa nguvu na uwezo kiasi cha kwamba hakuna binadamu yoyote chini ya jua niliyeshindwa kumwadhibu. Mama, sasa kwa nini? Kwa nini mama nimeshindwa kumwadhibu yule kiumbe? Niambie mama, niambie mama, ni kwa nini? Kwa nini mama? Mama, isiye kwamba zile nguvu alizonazo ndo zinanifanya mimi nimeshindwa kumwadhibu. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Na kuahidi mamangu, nitamwadhibu, nitarudi kumwadhibu. Siwezi kushindwa. Mimi ni mtoto wa Malkia, siwezi kukubali.
Baba, nimekaa nimefikiria, mimi pamoja na Leila tumeona ni bora tukamtafute Kendrick, maana tangu atoke asubuhi hajarudi. Kwa hiyo sisi tunaenda kumtafuta.
Sawa wanangu, lakini jitahidini kuwa makini sana.
Sawa, sisi tunaenda.
Ah.
Hapo ndo kwa mzee Kivuli. Naomba twende tumwangalie, huenda atakuwa amefika pale.
Sawa.
Jamani, odi hapa. Odi.
Leila, karibuni.
Asante. Samahani, tuna shida na wewe. Samahani, tunaomba kukuuliza. Tangu asubuhi aondoke Kendrick nyumbani kwa hasira, hajarudi. Labda atakuwa amefika huku.
Hapana, mimi na muda sijaonana naye.
Nyewe wakimbizi, nimekuja huku na watafuta nyinyi nikiwa na lengo moja tu, namhitaji huyo binti, la si hivyo nitawafanyia ubaya ubwela.
Hii sio sehemu salama, tunaweza kuondoka.
Pako again.
Ha? Kaka Pako, umefika muda gani?
Nimekuja sasa hivi tu. Pia nina taarifa njema sana natakiwa nikupatie.
Habari gani hiyo?
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi mengine, siri yangu dunia tambara bovu, na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.